Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 27 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, naye Esau mwanaye mkubwa akamwambia, mwanangu, naye akamwambia, akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama mimi sasa nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako na podo lako, upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amen.
Watu wanachanganya mambo. Huyu mzee alikuwa mzee, macho yamepofuka, akasema sijui muda wa kufa kwangu, lakini mwanangu, nenda kaniwindie mawindo, utengenee chakula kizuri, chakula kitamu, kile nikipendacho, ili nile nikubariki.
Yes. Yes.
Hawajanielewa hapo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima utoe chakula kwa baba wa kiroho, akile ashibe, ndipo anakubariki.
Ndio. Yes.
Wakristo wanaenda kwa nyumba za ibada, kwa watumishi wa Mungu mikono mitupu.
Ndio.
Lakini sikiza aliposema mzee huyu, anasema sasa nimekuwa mzee, sijui muda wa kufa kwangu, nenda kanitafutie, kaniwindie mawindo mazuri, nile chakula kile nikipendacho. Mtoto lazima ujue baba anapenda chakula gani.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nikwambia siku moja hapa, mtu mmoja niliongea naye, niliwaza tu akilini mwangu wakati mama yupo, hivi mama anampa nini? Nikanunua miwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaichonga miwa vizuri, nikapaki kwenye container, nikapeleka miwa. Nilibarikiwa baraka zote. Kwa nini? Mama hawezi kwenda kutafuta miwa mtaani, ana mambo mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ana mambo mengi. Nikapeleka miwa, nikapiga magoti, mwana, hey jamani, umeniletea mua, mua jamani, mua tu. Bwana asifiwe.